Ni kitu gani kwa anafanyanga nyuma ya kamera?
Okay, unajua sitaki tufike level ambayo tulikuwa tunaongea.
Na hatutaki kupigana hapa, tusinyang'anye hapa,
Tulikuwa tunaongea, sitaki iwe ni drama
Lakini ni
tunyang'anye hapa.
mara unarushana maneno.
kweli Lamo, hakuna haja ati nishinde nikijifanya ati hapa ati nimetulia. Ni ukweli.
Mama Joy ndio huyu hapa.
Mbona wanajifanya?
Na mimi ni mmoja mwenye nakwambia hii nyumba nimekupea.
Mbona wajifanya mbele yangu?
Sasa si Mama Joy ndio yuko hapa ama Mama Joy yako? Ingekuwa Mama Joy hayuko.
Rashid, wacha kugombana.
Iko hivi. Rashid, iko hivi.
Tafadhali wacha kugombana. Leo bwana kwa nguvu na bado unajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, mimi kwa kweli natia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila mtu yuko sawa, yuko very happy. Na kando na hivyo, nyinyi ni familia ambayo kwa kweli naipenda sana, na kwa kweli mnazidi kunifuatilia, mnazidi kunionyesha upendo, upendo ambao sidhani kama nitapata kwingine kama sio nyinyi, familia ambayo nawapenda sana. Ukiwa popote pale, jua kabisa nakupenda, na upendo nilionao kwako kwa kweli sio wa dunia hii, maana mizani zote sasa zingekuja kupima jamani, zingevunjika vunjika pale. Anyway, so niko hapa na Rashid, niko hapa na Stella na niko hapa na Mamake Joy. Kwa kweli Rashid alisema kabisa kuna kitu ambacho anahitaji kuambia Mamake Joy kwa moyo, na kana kwa moyo anataka kumwambia hapa hapa kwa kamera, because unajua kila kitu tumefanya kwa kamera, so ni vizuri zaidi tufanye kila kitu kwa kamera. So leo Mamake Joy hajajileta, she has been invited, so that's why she's very comfortable na anafeel kuwa yuko nyumbani kabisa, na ni kitu ambacho kwa kweli nafurahikia zaidi. Lakini pia naamini kabisa mambo hayafai kwenda hivi, mambo ni viongo viongo, mara si mambo mengine yanakuwa sio vizuri. Yani kwa kweli kitu ambacho kwa kweli sijafurahikia, lakini pia mimi niliwahakikishia nitafuatilia zaidi mambo iwe ni jelele. For now tupige story nao tuone vile itakuwa. Na by the way, ukiangalia pale nyuma kama akitingia kama mlevi, jua ni mtu mubadi, mtu mubadi. Levyne TV maze, fika kwenye channel yake as Levyne TV, subscribe angalau pia apande juu zaidi. Anaelekea by the way 150,000 subscribers. Mpige push jamani, ni ndugu yangu wa damu kabisa, mtu mbadi, anafanya kazi nyingine interesting zaidi. Inakuwaje mamake Joy?
Mimi niko salama kabisa mwanangu. Nimesema niweze kufika hapa sababu ukiona ukiitwa na mwanako unafaa kwenda kusikia ni nini anakuitia. So mimi nimekuja hapa and I'm very happy to see you here. Umekuwa na sisi tangu hii maneno ya hii vurugu ianze na umekuwa ukisimama na sisi. Kwa hivyo mimi nashukuru kufika hapa.
So for the first time I can see you are appreciating me. I'm wondering how. But it's good because unajua if you're feeling like I'm doing the right thing, I'm doing the right work, I'm really happy and I can't take it for granted, ma'am.
Okay, what I can say, naonanga kila wakati unatakanga kuona hii familia kama imesimama na iko na utu na iko na amani, sababu each and every time we have been here, wakati tuko na mapigano, wakati tunasherehekea, kila wakati unakuanga hapa. Kwa hivyo mimi leo sina maneno mingi. Mimi hapa kufika mahali nimefika, nilisema sasa sitaki drama zingine, wacha tu nikue mtu mwenye anaelewa ni nini anafanya. Kwa hivyo niliweza kuitwa na Rashid na nikasema ni vizuri niweze kufika hapa.
Okay, that's very nice. Lakini pia Rashid ana mambo yake ya kusema, mambo ambayo kwa kweli sijui kama yatakufurahisha ama yatakukera, but it's good because unajua pia lazima.
Tutamsikiza tu, haina shida, tutamsikiza tu. Wacha tu tuweze kujua ni nini ameweza kuniitia.
Okay. So Stella, inakuwaje? Hey, jamani tumepitia mambo mengi Stella.
Mimi hata nasikia nimechoka akili Lamo. Hata vile namuona hapa huyu mama, naona tu ni mambo zingine tu. Ni vita tu zingine.
Sasa usiseme hivyo. Mimi wakati nilikuwa hapa last, nilikuambia ninataka kuomba msamaha na hukutaka kukubali msamaha wangu, na nikaenda nikakwambia sitawahi rudi hapa.
Hiyo ni ukweli. Lamo, kila mtu mwenye anakuja kwa hii nyumba anakuja na nia zake.
Lakini leo sababu najua hii nyumba ilikuwa ya Rashid, hii nyumba ni ya Rashid.
Kila mtu anakuja na mambo zake tu. Hakuna mwenye anakuja tu na mambo mzuri.
Nikaona tu vizuri venye ameniita niweze kuitika hiyo mwito, na ndio maana
So unasema nyumba ni ya Rashid na Rashid mwenyewe aliamua kumpatia Stella nyumba.
hakuna kitu kama hiyo. Unajua huyu msichana sijui kama amekuwa tu akidanganywa.
Kwa hivyo Rashid kuna kitu amekuambia. Mbona unasema hakuna
Huyu msichana tu amekuwa
Mbona Rashid ana smile
kitu kama hiyo?
akidanganywa.
vizuri?
Amekuwa tu akidanganywa.
Mimi ni vile nawasikiza tu, unajua nawasikiza tu juu kweli, kwa ukweli kabisa. Mimi nakupenda Stella na nampenda Stella. Hiyo naye siwezi nikaficha. Nampenda Stella na hiyo kitu inajulikana nampenda.
Umesikia vile huyu mama amesema?
Hiyo ni kuongea.
Ameambiwa ati ulinipea nyumba, anasema hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kumaanisha kuna kitu yenye
Hapana, nyumba
Unajua Stella, hata nikwambie, wewe ulipata nyumba hapa, hii nyumba ilikuwa imejengewa Joy, lakini ukakuja ukaambiwa umepewa nyumba.
anajua.
Sasa sijui kama ni kupangwa ulikuwa unapangwa ama namna gani. So venye mimi nimeweza kuitwa, nikasema acha tu nikuje tu nisikize.
hapana, sikuwa na mpango.
Kwa hivyo usinibebe kwa umbaya Stella.
Ni ukweli.
Usinibebe kwa umbaya hata kidogo.
Mimi Lamo, wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie Lamo. Kwa ukweli kabisa kabisa. Nimemuita Mama Joy mimi mwenyewe akuja hapa. Na nikakwambia umpigie simu Mama Joy afike. Kwa uzuri Mama Joy ndio amefika hapa.
Stella ndio huyu akapa. Hii si mambo na hata na nini ama nini. Ni Stella, nataka kuambia mbele ya Mama Joy, mimi nakupenda. Nakupenda na tena hii nyumba nilikukabidhi mikononi mwako.
Na hakuna mtu mwenye anakataa hivyo.
Mimi sahii Lamo hakuna mtu mwenye naweza amini.
Hakuna mwenye anakataa tunampenda Rashid.
Kati ya kila mtu mpaka Rashid mwenyewe hakuna watu wenye naweza amini.
Sasa ni kama mimi mwenyewe ndio nakwambia Silamo, si ni mimi nasema. Si Mama Joy ndio huyu hapa.
Sikiza.
Na si mimi ndio nasema. Nyumba si ni yangu. Alafu Mama Joy, for your information.
Nakusikiza Rashid.
Mimi haki kwa ukweli sitaki kuja hapa mara kwa mara.
Na isipokuwa ni kuniita umeniita, niliacha kama nimeambia Stella sitawahi kanyanga hapa. Ni venye tu umeniita na nikasema acha tu niitike huu mwito.
Mimi sitaki hii mambo vile inaendelea hivi, hii mambo unajua Lamo, watu ndio huwa wananivuruga akili.
That's why I'm here. Ungeniona?
Mimi hata mnaweza fanya nikufe pressure haraka.
Watu wa gani?
Hakuna uwezo kufa Rashidi.
Na mimi nitasema aje Rashid? Ni mambo gani napitianga juu ya hii nyumba yako? Na una insist tu nikae tu kwa hii nyumba, kwa hii nyumba. Pia wewe mwenyewe unakujanga kunigeuka baadaye.
Si insist ati ukae, nimelikupea.
Si pia wewe mwenyewe unakujanga kunigeuka baadaye. Sasa hata mimi sijui Lamo niamini nani. Huyu akikuja kuomba msamaha sijui kama ni kujifanya anajifanya.
Niamini. Amini mimi. Amini mimi.
Vile ameongea akisema ati
Unajua sasa kama hii nyumba tusikue tu kila wakati tunakosania hii nyumba. Ni ukweli ulisema umepea Stella hii nyumba. Lakini Rashid, hata nikuulize, umempea, umechange mpaka documents ama umemwambia tu umempea jina amechange?
anasemanga tu na mdomo. Si anakujanga anasema ati nimepea Stella, lakini baadaye anasema aje ati huyu nimemweka tu hapa juu sina mahali pa kuishi.
Ndio maana nasemaje, nyumba bado naita ni ya Rashidi. Kama document hakuna mahali umesign, bado nyumba ni ya Rashidi. Kwa hivyo akuambie kinagaubaga.
Nyumba kwa yangu ni yangu. Na mimi niko na uwezo wa kupea nyumba mtu yote ambaye anahitaji, juu nyumba ni yangu.
Na
Mimi chenye
Sina mdomo, sina mdomo.
hakuna kitu yenye tunaficha hapo.
nimekuja tu nikaita hapa, hii mambo ndio isiende mbali. Nimekuja kuita Mama Joy akuja hapa nikumwambia, mimi kwa upande wangu sifili sawa. Kama anakuja hapa kila wakati, mimi sitaki akuja hapa.
Lakini acha nikwambie, mimi nakuheshimu sana. Huwa nakuheshimu Rashidi. Na mimi nilisema mambo ya drama hapa hakuna kupiga drama tena. Mimi hapa nitakuwa nikikuja kama nimeitwa. Na kama sijaitwa nitakuwa tu nikikaa mahali na kaanga.
So, nikuulize Joy, Mama Joy, huwa unakujaga huko usiku?
Juu kule niko mimi niko tu na amani.
Unakuja peke yako because unasema huwa unaitwa, umeitwa mara ngapi huko?
Nimeitwa mara kadhaa na umekuwa tu hapa Ramo. Hapa nimeitwa mara kadhaa. Si nimekuja hapa mara kadhaa, kwani umesahau? Lakini kuna wakati yenye, okay, kuna wakati naweza kuja kujua what's not happening. Na kuna ile wakati wenye unaambiwa kuja na mwanangu lazima nimsikize na nikuje. Kuna ubaya mgani hapo? Hapo hakuna kitu yenye naona hapa kuna shida hata
Okay, nataka niulize swali tu. Mama Joy, kuna vitu ambavyo labda mlikuwa mnafanya sana na Rashid kitambo, sijui kama ni ukweli ama ni uongo because unajua pia watu wengi sana wakizungumzia.
Yes. Vitu kama hizo tena Ramo.
Nataka niulize tu kwa uzuri. Umheshimu kama yeye ndo amezalisha mtoto wako?
Mimi namuheshimu.
Unamheshimu unamheshimu yeye ndo amezalisha mtoto wako, si ni kweli?
Rashidi namuheshimu kabisa. Namuheshimu kabisa.
Ulikaa na yeye miezi ngapi kwa hii nyumba vile mlifukuzwa?
Aya. After ndio nataka kuuliza swali.
Sasa hebu nikuulize Stella.
Ngoja nikuulize swali kwanza Mama Joy.
Hebu kwanza nimjibu huyu msichana. Stella, wacha nikuulize. Hii nyumba ni kubwa sana. Iko na mpaka upstairs. Tukikaa hapa hapa ndani na Rashidi kuna shida gani? Kuna upstairs, kuna huku chini. Hakuna mahali huwezi kaa, hakuna mahali huwezi lala.
Nikuulize wewe kama unapiganianga wewe uishi kwa hii nyumba ama mtoto wako?
Unaona? Kuna shida gani? Nyumba ni kubwa, Stella.
Si ulipigania mkanifukuza mkaishi na huyu mwanamke kwa hii nyumba?
Unajua mtoto wangu kama amepewa hii nyumba,
Mliishi na yeye for how long?
Hiyo iliisha.
hata mimi niko na huru ya kukuja kukaa.
Hiyo iliisha. Sasa
Hivyo vile tu mlipangana na mkaishi pamoja kwa hizo kuna mipango mingi yenye mlikuwa mnaongelelea kupanga.
Hakuna kitu kama hiyo na
hatujapanga chochote. Mimi si nimekuambia nyumba.
Hakuna, hamwezi sema ukweli.
Lakini hata Stella ananichekeshanga Lamo.
kujaguza hapa hata kidogo.
Hamwezi sema ukweli.
Atu kwani unataka tena Stella unaniruka?
Kukuruka nini? Rashid, si unajua mambo zenye unafanyanga? Nikiwa tu hapa mbele ya kamera ananifurahisha.
Rashidi, kwani kuna mambo zingine zenye sielewi hapa kweli? Rashidi mwanangu, kwani kuna vitu zingine mnafanyianga na huko nyuma ya kamera ama namna gani?
Hawa watu Lamo wataniua hawa. Sasa tena huyu Stella naye anaanza tena ati nimekaa huku na huyu nyumba kwa ati nafanya nini?
Juu mimi venye nakujua, mimi naonanga wewe ni mtu very straightforward.
Sasa ninaweza nikafanya nini?
Unakujanga tu hapa mbele ya kamera ndio anifurahishe, lakini mambo zenye anafanyanga nyuma yangu ni mambo zenye hata haziendani na mambo zenye
Na hiyo maneno yote,
Hakuna kwani
anasema sahi.
hiyo maneno yote Stella.
sasa nafanya na kuna ni kitu gani kwa nafanyanga nyuma ya kamera?
Haziendanangi na mambo zenye unasema sahi.
Okay, unajua sitaki tufike level ambayo tulikuwa tunaongea, sitaki iwe ni drama
Na hatutaki kupigana ama kunyang'anya hapa mnyang'anya.
Lakini ni kweli Lamo, hakuna haja ati nishinde nikijifanya ati hapa ati nimetulia.
mara unarushana maneno.
Ni ukweli.
Mama Joy ndio huyu hapa.
Mbona wanajifanya?
Na mimi ni mmoja mwenye nakwambia hii nyumba nimekupea.
Mbona wajifanya mbele yangu?
Sasa si Mama Joy ndio yuko hapa, ama Mama Joy yako. Ingekuwa Mama Joy hayuko.
Rashid, wacha kugombana.
Iko hivi. Rashidi iko hivi.
Tafadhali wacha kugombana.
Mimi nakwambiaje Lamo? Mimi nimemwambia Stella ndio huyu ako hapa, Mama Joy pia ndio huyu hapa. Nikamwambia hii nyumba Mama Joy akisikia, kwani hana masikio? Nikasema hii nyumba nilipea nani? Stella. Stella instead ya kuni appreciate.
Lamo, unaona vile unamuulizanga kama tuko kwa mahusiano, ananyamaza, si ndio? Hivyo ndivyo tu anaweza kuwa wako na mipango na huyu mama na anyamaze na akue asemi kitu.
Hakuna mipango tunakuwaka nayo na Rashidi hata kidogo. Naweza mtetea.
Unaweza kuwa mko na mipango na huyu mama na
Hakuna hata kidogo.
Hakuna mpango wote.
uongei.
Hakuna mipango yenye iko nyuma.
Hakuna mpango yote yenye tuko nayo.
Kila kitu tunaongeleanga hapa. Tukishamaliza mimi ndivyo nimeenda na yeye ameenda.
Hapa kila kitu kiko wazi.
Hatukutanangi na huko nyuma hata kidogo. Stella.
Mi
Hakuna, kuna mambo zenye mmepanga nyinyi wawili.
Usinimistake tafadhali.
hakuna mambo yetu
Hivyo
Hakuna kitu kama hiyo.
tumepanga.
vile umemuita, umeona umempigia simu, juu hata hakuwa anajua ni nini umemuitia. Mbona akakuja haraka hivyo?
Nimemuita mimi, nimemuita kumwambia,
Nimekuja tu.
Mbona akakuja haraka hivyo?
Ukiwa na mtoto wako lazima utulie.
nimemuita ukuje udhibitishe. Mimi nimemuita mimi mwenyewe nikamwambia Lamo mpigie simu ili ukuje udhibitishe kwa hii nyumba nimekupea.
Sasa unajua the thing is, I think ile topic ambayo tulikuwa tunazungumzia imeisha. Wewe uliambiwa ukuje hapa, uambiwe usiwahi kuja kwa hii nyumba tena.
Si ndio hiyo sasa?
Eh?
Nimemuita kumwambia mbele yako usikie kuwa hii nyumba na nilikupea na simuhitaji.
Lakini sina shida hata kidogo.
Uzuri ametaja.
Stella nisikize.
Lamo, mtu ukipea mtu nyumba ni kumpea na mdomo.
Sina shida hata kidogo.
Si huyu mama amesema vizuri. Ushaikuja na makaratasi ukasema Lamo, sasa hii nyumba nataka kusainia Stella. Sasa hii naweza sema ati nyumba ni yangu.
Wewe kama ulikubali kupangwa, wewe Stella mtaweza tu kupatana na Rashidi na rafiki
Si unaona? Unaona anajua vizuri mambo ya kupangana.
Hawa
yako
Si unaona anajua vizuri.
ni watu hawasikizanani.
Hawa ni kama kuna kitu ambacho mnajua.
Bwana, hawa ni watu hawasikizanani tu kuanzia kitambo, hata sijui tukikaa kwa muda gani haita.
Hakuna mambo ya kusikizana. Hiyo ni ukweli.
Hawa watu hawaelewanangi. Mimi sasa najaribu kuambia Stella, Stella bado huyu naye lazima arushe maneno yake. Sasa na mimi nitafanya namna gani?
Rashidi iko hivi. Mimi wakati umeniita nimekubali kuitika. Na sasa leo hii tukitoka hapa ukisema sitawahi nisiwahi ingia kwa hii nyumba, utawahi niona.
Basi ndio kitu kama na nimekwambia.
Utawahi niona. Utawahi niona.
Hiyo ni mipango mnajaribu kunipanga na mimi si mjinga.
Na unasema mbele ya Stella na
Nimekuwa tu nikikaa hapa nikitulia sana, mnaona nikasichana kapole tu.
mbele ya Ramo, mimi utawahi niona hapa tena.
Mnaona mimi mtanitumia ndio Rashid, unataka nikae hapa ndio nikuangalilie nyumba yako.
Okay, tafadhali unajua sitaki muwe na hasira.
Umenipea aje nyumba?
Nilikuwa nakwambia Lamo.
Sasa unajua sio vizuri kila wakati tunagombana,
Ngoja nikuelezee.
Na mimi chenye utasema mimi nitakubali.
tunapigana, sio vizuri.
Hapana.
Mbona mnanipima?
Chochote chenye utasema mimi nitakubali.
Hatukupimi.
Mbona mnanichezea akili?
Wacha Lamo.
Ni nini mnanipangia?
Hata Stella nafaa nikuulize.
Hakuna mahali unachezewa Stella.
Hapa kwa hii nyumba mzima juu chini, lala mahali popote penye unahitaji, hata ile master bedroom yako.
Sikiza Rashidi aseme chenye anafaa kusema. Na sina shida.
Siwezi lala huko.
Alale mahali popote, sina shida.
Sasa mimi hapa mimi ni mgeni.
Wewe ni mgeni, hii nyumba unaijua juu chini.
Mimi hata ni kama mfanyakazi wa hii nyumba.
Mimi
Mbona sasa hii mniambia ati nilale
So huwa siku hizi unalala wapi mama? Unalala wapi?
kwa bedroom ya wageni? Juu mimi ni mgeni kwa hii nyumba.
Sasa unalala kwa bedroom ya wageni na master bedroom yenye nilikuwekea.
Hiyo ni yako Rashid. Hiyo ni yako.
Kwani wewe uweze kulala hapo?
Mbona mimi uniambie niende kulala huko?
Unataka kulala kwani unataka kulala wapi?
Kwani mimi niko na mahusiano na wewe?
maneno yote ni ya nini? Hii maneno yote ni ya nini Rashidi? Hebu sema venye unastahili kusema hapa, hii mkutano iishe. Juu kila wakati ni mkutano, kila wakati ni mkutano. Hebu maliza tu tujue namna gani. Mimi
Mbona mimi unaniambia niende nilale huko?
Namwambia je? Mimi nakwambia Stella, hii nyumba nilikukabidhi. Lala mahali popote penye unaona panakufaa. Hata ile master bedroom ndio unafaa ulale, unafaa ulale kwa hii master bedroom.
Sinalalanga. Mimi ni mgeni.
Mbona usilale master bedroom and it's a good one by the it's a very a good house. Yaani ukiingia pale iko na comfortability.
Lamo mimi unaona after mambo zote zime happen. Hata nikirudi kwa hii nyumba najichukulianga kama mgeni. Mimi ni mtu mwenye hana mahali pa kuishi. Mimi nimepewa tu mahali tu kaa.
Sasa kuishi na nyumba ndio yote
Kwa hivyo
na wakati mwingine hata Rashidi hakuangi.
nimekupea kuishi.
mimi ni mfanyakazi Rashid.
Si wakati mwingine Rashidi hakuangi.
Oh, Stella.
Kwa nini utakuwa unalala na utakuwa kulala kila mahali?
Unaona mpaka ile wakati yenye utakuja na makaratasi hivi uniambie hii nyumba ni yako. Hiyo ndio wakati yenye nitalala hiyo room yenye unasema.
Na Stella si ulikuwanga tu mpole kitambo jamani.
Stella, what's up? Suketi chini tuongee.
Sina mambo ya kuongea na wacha
Stella, ebuka hapa tumalizane na hii maneno. Unaenda
Na Stella
Sasa
wapi sasa Stella?
si ulikuwa
unaenda wapi sasa?
Wacha tumalizane.
hizo mambo zenye nimewachia mchome ama mtu
Wacha tu tumalizane na hii story.
Stella, what's not happening?
mpeane. Labda sasa mimi naongea na nini na hawa?
Stella, nini mbaya?
Kila wakati ni drama.
Imagine tukiongea na watu mimi na feel tu watu wananipima.
Wacha tuone Stella tumalizane.
Na feel tu kuna kitu tu behind hawa watu. Na mimi Lamo acha tu mimi niende.
Unatuacha aje? Hatujakamilisha hii maneno.
Sasa unajua pia, unajua sio vizuri mna
mimi hata nimeshindwa.
Hakuna mwenye anajiingilia hata
Mimi hata mimi ndio nimechanganyikiwa. Ah, watu sijui walikula nini. Yaani hakuna mtu anasikizana na mwingine hapa.
nimekula Rashidi, hakuna kitu nimekula. Huyu msichana angekuwa mzuri, angetulia hapa tuweze kumaliza hii maneno yote. Sasa ameenda, ametuacha tukiwa hanging. Siku ingine mtaniita hapa tena.
Na
Hebu niongee na Hebu niongee na Stella ameenda wapi?
Mtaniita hapa tena? Kweli. Hebu muangalie kama kuja hapa.
Kwani Stella pia sasa jamani. Hebu ameenda na bro, ameenda na simu.
Hapa na mtoto wapi sasa?
Ameenda na simu. Hebu nitampigia simu nione vile itakuwa.
Ako na mtoto wapi?
Ebu kata simu na, kuna kitu nataka kuambia.
Eh?
Ebu kata kamera, kuna kitu nataka kuambia.
Hii maneno tungemaliza tu yote hapa sasa.
Kuja hapa, kuna kitu nataka kuelezea bwana.
We. Hebu kati kidogo alafu anielezee nione kama itakuwaje. Hebu ni kwanza nifikishe. Acha nione Stella ako wapi ndio nikuje nielezee.
Hebu muangalie.
Sawa bro?
Sawa.
Wa.